Karibu, naitwa Johannes John. Nawapenda sana na leo karibu kwenye mada ya leo. Mada ya leo inazungumza kwamba je, ufanye mambo gani ambayo yatakufanya wewe mwanaume umvutie mwanamke yoyote, na ukishamvutia mwanamke yule akutamani, akupende na kirahisi tu awe tayari kukupatia chochote na akupatie tendo la ndoa kirahisi. Yaani uwe na triki kwenye kumshawishi, kumvutia na kumfanya afanye kile kitu unachokihitaji na asiweze kuchomoa. Unajua huu utundu ukiweza kujua, una uwezo wa kuvutia jambo lolote. Hata kwenye biashara una uwezo wa kutumia na ukafanikiwa. Kwenye maisha una uwezo wa kutumia. Unajua uwezo wa kutongoza au kupursue mtu au kumseduce mtu ili afanye kile kitu unachokihitaji ndio uwezo pekee ambao watu waliofanikiwa wanaumiliki na ni namba moja kwenye ule uwezo. Kwa hiyo na wewe ili uweze kupata chochote unachokihitaji, basi pambana, pata uwezo wa kutongoza mtu yeyote ili akubali na aendane na kile kitu unachokihitaji. Sasa leo mada hii inazungumzia sasa wewe ni mwanaume kwamba uhakikishe mwanamke kwako hachomoi. Unapomfesi hivi, yani jibu ni ndio, na akupatie tendo hapo hapo bila kuanza kupiga oh my god, oh nini nini, mambo kibao. Hapana. Huu ni ujuzi ambao ufanyie kazi. Kitu cha kwanza kabisa, tengeneza mwili wako. Unajua wanawake huwa wanavutiwa na wanaume ambao kweli wamejiweka vizuri kwenye mwili. Sio mara kitambi hicho, mara unashindwa hata kutembea, una hema hema, mara mbonge hivi. Kwa hiyo tafuta namna ya kubalance mwili wako. Tengeneza afya yako, fanya mazoezi ya kutosha, tengeneza kama una uwezo wa kutengeneza hata six pack, basi tengeneze ili kutengenezee shape fulani. Unajua ukiwa unafanya mazoezi hata kwenye tendo utafanya kwa weledi mkubwa, lakini ukiwa mzembe, mara umeshajaa mwili wote nyama hivi, nyama uzembe, unakuta hata mfumo wa mzunguko wa damu unatembea kwa shida mwilini, unahema juujuu, unafanya kimoja unashangaa unahemea juujuu na huwezi ukaendeleza tena. Hichi kitu kitakufanya usiweze kumvutia mwanamke yeyote. Lakini jambo la pili ambalo nakushauri lifanye, litakupa yale matokeo unayohitaji kwenye maisha yako. Noa uwezo wako wa kutongoza. Kutongoza sio kitu ambacho baadhi ya wanadamu huzaliwa nacho. Wengine wanakuaga kwa sababu ya woga, wanaogopa kutongoza. Sasa kuna tips za kujifunza. Kwa mfano kama hapa kwenye channel huwa tunafunza namna sahihi na mbinu na utundu ambao unao uwezo wa kutumia ili umtongoze, umlainishe mwanamke aweze kukubali, asichomoe na kuelewe ndani ya muda mfupi. Na kumbuka, ninavyofundisha hivi sio kusema nafundisha tabia mbaya, ila nalenga kwamba ili mahusiano yoyote, ili ndoa yoyote unayoiona hapa duniani ili uwepo, lazima kutongoza kulihusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usiponoa uwezo wako wa kutongoza, tegemea kutompata yule mwanamke wa ndoto yako. Mwanamke wa ndoto yako atapatikana tu pale unapotumia uwezo wa hali ya juu wa ushawishi, utongozaji, ili asikuchomolee. Kwa sababu wewe usipokuwa na uwezo wa kutongoza vizuri, basi wapo wengine wanajifunza tips za kutongoza na watamchukua, ubaki unalia, oh my god, ningejua hichi, ningesoma hichi, ningefuatilia hichi, basi ningejua hichi kitu. Lakini nakushauri anza kufuatilia tips, zifuatilie. Zipo video kibao tu tumezitoa kwenye channel hii, utazipata, zitakusaidia na utaenda straight na utapata mwanamke wa ndoto yako kirahisi sana tu, unashangaa na tendo anakupatia bila hata kuhangaika. Lakini jambo la tatu ambalo nakushauri lifanyie kazi, litakusaidia na utaweza kumpata huyo mwanamke kirahisi tu hata bila kusumbuka. Fanya hivi, usiwafukuzie sana wanawake. Usiwe ni mtu ambaye yani wewe ni pete na kidole, unamwandama, unamfuatilia, yani unafukuzia wewe issue, yani kama maisha yako yameumbika kwa ajili ya kutongoza au kuwatafuta wanawake. Unapokuwa hivyo hutowapata au utawapata wale ambao wamechoka, ambao hawana thamani yoyote. Lakini ukiwa unataka wanawake ambao ni super na kwa lengo la kutaka mahusiano serious na kuingia kwenye mahusiano na ndoa, basi tengeneza maisha ya kutokuwa mfuatiliaji wa wanawake, na wanawake sasa watakufuatilia.
Ukiwafata sana wanawake watakukimbia, watakuona huyu sasa ni mchezeaji, huyu hana ajiheshimu, watu watakukimbia. Lakini ukiwa unaenda kwa mahesabu, unajiweka busy na kuboresha maisha yako, nakwambia utaandamwa na wanawake, wewe acha tu. Lakini jambo la nne ambalo nakushauri lifanye ni kunenda moja kwa moja unapotongoza. Usiwe ni mtu ambaye anazunguka mbuyu, mara unaanza kumuuliza mwanamke, unajua hivi mti wa pale nyumbani umeshaweka matunda, mara ule mpapai wa pale mliukata, mara paka wetu wa nyumbani hivi ameshapata watoto. Hayo yote ya nini? Mara unasoma sasa hivi darasa la ngapi, hivi chuo ulimalizaga mwaka gani, hivi hivi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni irrelevant. Nenda kwenye relevant topic, mfate, mfesi mwanamke, mwambie hey fulani, tena mfahamu hata jina vizuri, mwambie fulani bini fulani, kwa kweli mimi sasa hivi nachotaka kukuambia ni kitu ambacho ni serious. Inawezekana ni muda mwingi huwa unaniona kwamba napita hapa napita hapa, lakini kitu ambacho nimekipika sasa hivi ni mwaka umepita. Ndio maana nilikuwa sitaki kukufuata, ile nilikuwa nasoma mazingira na maisha yako kwa ujumla ili nikufahamu vizuri. Lakini leo nakuja hapa, hakika nimesema kwamba mimi niko tayari kutoa mahari, niko tayari kufanya jambo lolote, niko tayari kutambulisha kwenye familia, niko tayari ili mradi tu ukubali kuolewa na mimi. Sijaja hapa kwa kukutamani, bali nataka tutengeneze familia. Sikutamani kwa jambo lolote, ila nataka tutengeneze familia, tuzae watoto, familia yetu iwe na maono na tufike mbali. Kwa hiyo ukimwendea mwanamke kwa sampuli hii, anajua kwamba huyu hana nia ya kunichezea. Unajua wanawake, unapoonyesha huna nia ya kutaka tendo la ndoa, basi wanajiachia, wanakuwa huru kwamba huyu sasa yuko serious na yupo kwenye serious relation na amefanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ukifanya hivyo utawapata wanawake, wewe acha tu. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi ni kwamba usionyeshe kuchanganyikiwa au kudata kwa wanawake. Unapokuwa unatembea mara wewe kila muda unaangalia huyu umemtamani, huyu umemtamani, utajenga picha mbaya na wanawake watakuwa wanakukimbia kwa sababu watakuona wewe ni mchezea wanawake ila huna mapenzi yoyote. Lakini kitu cha sita ambacho lazima ukizingatie kwamba usimfuatilie sana mwanamke. Yaani inapotokea sasa umeanzisha mahusiano fulani, umeongea naye, lakini wewe unataka ufate kila nyendo zake, amepita wapi leo, alikuwa na nani, amezungumza na nani, ameenda wapi leo, ameenda sehemu fulani. Ukiwa ni wa hivyo utakimbiwa. Ukiwa na wivu wa kupitiliza kama huo, ni hatari na ni sumu ya mahusiano na mapenzi. Achana na hivyo vitu, relax, kuwa na moyo uliotulia. Kama umeshakubalika, amini kwamba umekubalika na relax, kuwa mwenye furaha, usianze pressure, utajiua bure, utateseka bure, au utafanya maamuzi ambayo ni mabaya, either unywe sumu au umharibie maisha ya mpenzi wako, au utengeneze skendo mbaya ambayo itapoteza maisha yako au itapoteza thamani yako. Acha hayo mambo, jiamini, jikubali kwamba umeshakubalika. Acha kufuatilia mambo ambayo yatakuletea maumivu. Lakini kitu cha saba ambacho unatakiwa ukifanye, kizingatie, ili uweze kuandama na wanawake hatari, wazuri, warembo na wote wao tayari kukubali kwa njia rahisi. Usiwe ni mhongaji. Ukiwa ni mhongaji, wanawake wote watakao kuwa wanakuja kwako ni kwa ajili ya kuchuma fedha na kuondoka, kuchuma fedha, na hautopata hata moja. Lakini ukiwa ni mtu ambaye yuko strict, unaheshimu fedha yako. Wewe fedha yako ni maneno yako, fedha yako ni maono yako, fedha yako ni upambanaji wako kuboresha maisha yako. Hiyo ndo tiketi pekee ya kuwapata wapenzi ambao ni sahihi na ambao wanakuja kwako kwa ajili ya serious relationship, na utapata mke kwa njia rahisi. Lakini kitu cha nane ambacho unatakiwa ukizingatie, kifanyie kazi na usikipuuze, ni kwamba usimlazimishe au kuoneshe nia ya kuhitaji tendo la ndoa mapema kabisa kwa mwanamke. Ukishakuwa hivyo, yani mwanamke yeye huwa anasoma hivi, anapokuona hivi anajua huyu anakuja kwa nia ya sex. Kama amekuja kwa nia hii, nikishamwonjesha tu basi hapo sifanyi Na kwa mwanamke, ukiona mwanaume anayekuja kwa nia ya kuhitaji sex, huyo kuwa mbali naye. Yaani mwambie kwamba stoi nyama robo, stoi nyama kilo, stoi nyama nusu, mpaka ng'ombe mzima abebwe. Ukiwa na misimamo hiyo kama mwanamke, hutoweza kuchezewa na wanaume. Na wewe mwanaume ukiweza kutokuwa na tamaa, ukatanguliza ile kuhitaji ule umiliki au kuhudumia mwanamke, lakini pia na imani au trust kutoka kwa mwanamke, basi utapendwa sana na utapata chochote utakachokihitaji kwenye maisha yako. Lakini ukiendekeza zinaa, huu ni chanzo cha anguko lako wewe mwanaume. Lakini jambo la tisa na la mwisho ambalo na ushauri lifanyie kazi, kwa sababu hiki ni chanzo kikubwa cha kukupatia mwanamke yeyote unayemhitaji hapa duniani, ni kuboresha maisha yako. Ukiyasahau maisha yako, usitafute fedha. Watafuta fedha watabeba wanawake wote wanaowahitaji. Usipovaa vizuri ukajiweka smart, utaonekana mchafu na utachukiwa na kila mwanamke. Lakini pia tengeneza muonekano wako. Muonekano unaweza uweje? Nyoa vizuri ndevu, nyoa vizuri nywele, kata kucha, tengeneza usafi wa mwili wako, usafi binafsi. Zungumza maneno mazuri, yasiwe machafu, matusi ya vijana ambayo huwa yanaendelea kila siku, mara kuzungumzia viungo vya watu, vya wanawake, mara nini. Hayo yote hayatokusaidia. Kutengeneza kampani ya marafiki ambao hawana focus, hawana mwelekeo. Hichi chote kitachafua ile CV ya maisha yako. Kwa hiyo tengeneza ile CV na muonekano na boresha maisha yako. Na hii hapa itakupa tiketi ya kutafuta, kupata, na bila nguvu unamiliki chombo na unafanya chochote unachokihitaji bila wasiwasi wowote. Asante sana kwa kuangalia. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Naamini utundu huu ukiwa apply, basi tegemea kutochomolewa na mwanamke yoyote hapa duniani. Asante sana.